Tadris ndio mada ambayo kwamba ni ya muhimu sana. Kwa hivyo inshallah qopheessina, tunamkaribisha inshallah Dr. ama Sheikh Ustadh Muallim Shurie Abdi na timu yake inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أولا قبل أن أبدأ الدرس أعتذر kwamba presentation yangu iko kwa Kiingereza, nimetengeneza kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo hii ni ya kwanza, na hata kama nimeandika na Kiingereza, inshallah kadra istitaati nitafanya juhudi mpaka kila mmoja nifahamishe inshallah. Yale kidogo labda kwa Kiswahili, Kiingereza itakuwa ngumu. Ndugu yangu nitampatia dakika za mwisho mwisho aseme kwa lugha ya Kiborana kwa summary ama bila ikhtisar. Tuko pamoja? Lakini mwandishi wale wanajua Kiingereza wafaidike, lakini nitatumia Kiswahili kwa wingi. Ndugu yangu aliyotangulia alisema turuqu tadris ni kitu muhimu sana. Kuna vitu viwili au vitatu ni mzuri sana mwalimu ajue, awe naye muhimu sana. Moja yao ni hii. Ya pili ni mtu au mwalimu kujua kitu wanaita content ama muhtawa ile anaenda kufundisha, ni muhimu sana. Na walimu ya madarasa hawana shida hata kidogo ya muhtawa, hata kidogo. Mimi nimefundishwa na walimu ya madarasa na kuwa na wao, hawa hawana shida ya content ama muhtawa ya kufundisha, wako sawa kabisa, mashallah. Hakuna mtu anaweza kulalamika juu ya hiyo. Lakini mahali watu wanalalamikia ni teaching methodology, njia ya kufikisha yale ambayo wanajua, njia ya kutoka kwao kufikishia kwa mwalimu. Na sio makosa sio yao, makosa sio yao, kwa sababu hakuna mahali yoyote isipokuwa maybe nchi za Kiislamu, Saudi wale walienda Sudan, hivi wamebahatika kupata hiyo turuq tadris. Lakini walimu wetu ya hapa Kenya hakuna mahali makhsus college ambayo inawafundisha haya mambo. Kwa hivyo sio makosa hata kidogo kwao, ni makosa ambayo imetendwa na jamii na wasisi wengine. Kwa hivyo hapa ndio wana upungufu kiasi. Sisi tunaita kwa lugha ya Kiingereza, unafundisha vile uliona mwalimu yako anafundisha. Unafundisha vile ulikuwa umeona mwalimu yako anafundisha. Kama alikuwa sawa alhamdulillah, na kama hakuwa sawa mambo itakuwa haitakuwa mzuri. Sasa kitu ya kwanza tunazungumzia ni taarifu ya methodology, na imeandikwa kwa wale wanajua lugha ya Kiingereza, imeandikwa vizuri hapo kwamba ni njia fulani ya kufundisha na kujifunza. Unajua zinaenda teaching and learning, lazima iende pamoja. Wewe unaweza kufundisha na mtu asifahamu kitu, kwa hivyo lazima hizo vitu viwili iwe pamoja. Kufundisha, mwalimu anafundisha na mwanafunzi afaidike kwa kupata yale. Moja ikikosekana, then hujapata lengo lako. Kwa hivyo hiyo ni moja. Alafu unafundisha nini? Unafundisha knowledge, unafundisha skills, njia ya kufanya kitu fulani, na unafundisha attitude. Hizo vitu tatu ndio unafundisha. Knowledge ni kujua. Yeah, knowledge ni kujua. Skill ni nini kwa lugha ya Kiswahili? Wale wanajua Kiswahili? Yeah? Mahara ni Kiarabu. Kwa Kiswahili tunaisemaje? Na maarifa. Knowledge na ni maarifa tu. Kwa hivyo kuna upungufu, lakini mshafahamu, sio? Mahara, eh? Mahara.
Alafu tunapata tena attitude, vile unaangalia vitu fulani, which perspective are you looking things from? Kwa mfano, kuna watu fulani kwa mfano wana attitude ama wana dhanna kwamba watu ya huku hawasomagi, hiyo ni dhanna, wako watu wengine wako nayo, ama kabila fulani ni waizi, ama kitu fulani iko hivi, yani ile kitu unafikiria kuhusu watu wengine. Hizo ndio vitu tatu unaifundisha. Sasa na kuna njia mingi ya kufunza, si moja, ziko nyingi nyingi, lakini sisi tumechagua yale tunafikiria ni munasab kwa madarasa ama watoto wadogo kuanzia ibtidai mpaka labda idadi ile tunadhania ni muhimu au munasib kwa mwalimu ya madarasa kujua. Na tunasema kufundisha effective teaching ama njia nzuri ya kufundisha na kusoma inahitaji methodology ambayo ni munasab kwa hiyo maudhu ambayo au faru maudhu ile unafundisha. Unajua inategemea faru maudhu ama maudhu gani unafundisha, ndio utachagua turuq tadris ile utatumia. Hii maudhu unaweza kutumia hii, hii ingine utatumia ingine, sio sawa hivyo, vile tutakuja kuona inshallah. Na lazima vile hizi zinagawanyika sehemu mbili, vile tutakuja kuona inshallah. Wakati unafundisha, mwalimu ako darasani, uko na watoto 40, uko na watu 30, lazima uangalie jambo fulani. Kuna jambo fulani nataka uangalie, afwan. Wakati hiyo lazima uangalie iwe kitu ambayo inafundisha, unaangalia maslahi ya watoto wote, sio wewe tu unaongea. Hiyo ni kitu ya kwanza. Lazima uangalie gender. Kuna maneno utatumia itadhuru wasichana, kuna maneno utatumia itadhuru wavulana. Lazima uwe kalimati ile unatumia, lazima uwe uchague. Kuna makalimati ukiambia mwanafunzi inadhuru sana, maisha yake hawezi kusahau. Mimi nakumbuka mwalimu alinifundisha katika Isiolo Boys biology, teacher yangu aliuliza swali fulani na nilipojibu ananiambia wewe unafikiria kama Muislamu. Sijasahau hiyo maneno, you think like you are answering the question like a Muslim and he's teaching me biology. Kwa hivyo utakuta mwalimu yale anasema, from that time huyo mwalimu sikumsikiza vizuri, kwa sababu tayari unajua yeye ana attitude towards me, kuna njia fulani ambaye ananiangalia mimi. Kwa hivyo ni mzuri sana mwalimu awe aangalie kalimat anatumia wakati ako darasani, lazima aiangalie vizuri. Alafu unaangalia should be take place in a conducive environment. Bia ya darasa lazima iwe ile inafurahisha. Classroom environment, ile darasa ambayo unafundishia lazima iwe mzuri. Ni kitu gani darasa inaweza kuwa mzuri? Kuwe na viti mzuri, kuwe na vitabu, kuwe na mwalimu ambaye anapenda watoto. Angalia maneno fulani unaweza kusema kwa mwanafunzi. Kuna maneno shekhi yetu mmoja alikuwa anatumia kwa Madrasatul Falah. Wakati hiyo sisi tunachukulia mzaha, Tunamuita, tulikuwa tumemtolea jina, Allah yarhamu, amekufa Sheikh Aziz Rumo. Alikuwa anatuambia ukiandika insha, wakati umeandika insha umelete kwake, kitu ya kwanza anaandika juhdun mashkur walakin fihi ma yali. Anakwambia anaanza na nini? Juhdun mashkur walakin fihi ma yali. Hajaanza na negative, kitu tunaita ضيعت الوقت والأوراق, kitu kama hiyo hajasema. Ma katabta shay, hajasema kitu kama hiyo. Khata unaweka yote mara moja. Angalia, anasema maneno ambayo inahusu mwanafunzi, anafurahia. Tunaita kwa lugha ya Kiingereza positive Words ambayo inafanya mwanafunzi hata kama umekosea, hata kama umefanya nini, ukiambiwa juhudi umeshukuru, si utafurahi tu eh? Hata kama umekosa kila kitu, hata ukipata sufur, lakini ile maneno inakufanya na upende huyo mwalimu. Na mara nyingi natakikana darasa moja yao ambayo inafanya wanafunzi wapende darasa ni kitu kama hizo. Tunatakana tutie juhudi inshallah, iwe darasa yetu si darasa ambayo watoto wanatoroka, si darasa ambayo watoto wakisikia tu mwalimu fulani mwalimu. Mpaka leo kila mtu anakumbuka ile mahali yangu, mwalimu yake mzuri, anafanya juhudi, Allah yarhamu. Sheikh Hassan Jatani wa Marti alinifunza kwa darasa la sita. Atafanya, hawezi kubali mwanafunzi yote moja atoke kwa, alikuwa anatufundisha fiqh, atoke bila hiyo kila moja kufahamu, na hawezi tumia Kiswahili wala Kiborana kwa sababu anataka mtoto apate nguvu ya lugha. Anatia juhudi yote, hata kama ni kurogota miti ama nini, mpaka ufahamu. Na sisi akiingia, Allah yarhamu, tulikuwa tunafurahi sana. Kwa hivyo natakikana mwalimu ajitolee, mwalimu ajitolee zaidi inshallah, ni kitu inatakikana. Sasa kuna aina nyingi ya kufunza, kuna aina nyingi ya kufunza, lakini kwa jumla, afwan, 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 niwekee. Kwa njia nyingi ya kufunza, lakini kila lahdha lazima uangalie interest ya learner. Kila wakati uangalie huyu mwanafunzi ni nini itamfurahisha. Nikiwauliza swali, wanafunzi ni 40 kwa darasa, mwalimu anafundisha moja ama anafundisha 40? Sitaki kusikia kwa kadhi, alikuwa mwalimu. Sitaki kusikia kwa yule akha alikuwa hapa. Nataka kusikia kwa mwalimu mwingine aniambie, unafundisha watoto 40 au unafundisha moja? Eh? Nani anasema moja? Ule anasema moja na wale wengine wanasema 40. Nataka aniambie kwa nini unafundisha moja? Simama tu tuambie.
Sababu wakati wenyewe unaandika lesson plan, hapo unasema the learner should be.
Yes. Shukran, shukran. Ahdaf ya mwalimu anapoenda class inakuwa kwa mufrad, haikuwa kwa jama. Baada nihai dars an yakuna qadiran an yaktuba, qadiran an yaqra, qadiran, qadiran. Inaandikwa kwa mufrad, haiandikwi kwa jama. Sisi vile kwa tunatumia huko, lakini walimu wetu ya madrasa mnakuwa na ahdafu mkienda huko, mnakuwa na ahdafu ama mwalimu, ahdafu zinakuwa na ndio eh? Lakini haiandikwi, haiandikwi, lakini lazima iwe kwa kichwa iko, lakini lazima iwe. Lakini kwa wengi ya walimu wa madrasa hatuandiki kwa sababu hatujapitishwa. Kwa hivyo kuna hii inagawanyika hii sehemu mbili methodology. Kuna teacher center na learner center. Teacher center ni mahali ambaye mwalimu anaongea kwa muda mrefu, mwanafunzi ni kusikiza tu, mwanafunzi ni kusikiza tu. 80% ya nashatati ya fasl mwalimu yeye mwenyewe ndo anachukua kwa kuongea. Kwa hivyo hii hatudhamini sana, kwa sababu haina faida kwa mwanafunzi, haina faida kwa mwanafunzi. Kwa hivyo hatudhamini sana. Ya pili ni learner center. Hii nashatati ya class activities, learning experiences, mwanafunzi anafanya kwa 80 au 90% mwanafunzi anafanya. Kazi ya mwalimu itakuwa nini? Kazi ya mwalimu itakuwa nini? Kama wanafunzi watafanya kazi, kazi ya mwalimu itakuwaje? Guiding, kuongoza wanafunzi wasikose. Hapa tunataka hivi, hapa tunataka hivi. Wewe kazi yako ni kuongoza, ili wanafunzi wao ndio hawajui, wewe tayari unajua. Wache hawa wafanye, kisha ukishamaliza darasa huko mwisho ule anakosa, unamuongoza.
ili mwisho wasiwe mbali na yale ambayo wewe unatarajia. Kwa hivyo hii ni muhimu sana, kila mwanafunzi, na kama mmoja hajafahamu kwa sababu ya ahdafu yako, out of the 40, wale 40, kama mmoja hajafahamu, wewe hujapata, haujafikia lengo lako. Moja, kama mmoja hajafahamu, hujafikia lengo lako. Kama hii mfano, hii ni picha hapo, nyinyi nafikiri mjaona hii picha, sisi tunatumia sana hii class. Angalia, utakuta hawa wanafunzi wao wanafanya hii kazi, mwalimu hawa wengine wanafanya kazi, wale wako nyuma wanafanya kazi, walimu, wanafunzi yote wako mashughuli wanafanya kazi, na mwalimu ni kuguide, kusunguka, anasunguka kuguide. Ndio utakuta wewe ukiongea, mtoto mdogo ya thalith ibtidai anaweza kusikiza mwalimu dakika ngapi? Anaweza kusikiza dakika ngapi? Mtoto wa ibtidai hata dakika 5 hawezi kusikiza wewe. Anaona wewe ukiona wakati unafundisha mwanafunzi anafanya vitu vingine, leo yote unasema intabi, leo yote unasema intabi. Hiyo inakwambia nini? Inakwambia nini hiyo? Watoto kwa nini? In fact hawataki mwalimu, only that wanakuogopa indirectly, wanakuambia ya akhi mwalimu, law kharajta lakana ahsan. Anakuambia hivyo indirectly, kwa sababu hakuna kitu anafaidika kwako. Inamaanisha hiyo mwanafunzi leo yote ukisema intabe, ama wewe unakuja na kiboko. Kwa nini mwalimu akuja na kiboko? Kuogopesha kwa watoto. Kwa nini unawaogopesha? Hapo mushkil, sitaki kupoteza muda wangu. Unajua kwa Kiingereza wanaita mtoto, mimi niingie na fimbo. Kama leo hata nimesahau ningekuja tu. Ukikuja na fimbo, mwanafunzi anajiuliza swali. Mwanafunzi anasema, kwa nini Shuria anabeba fimbo na amekuja kufundisha? Kwa nini? Mwanafunzi anajiuliza yeye mwenyewe. Anajiuliza kwa nini huyu Shuria amekuja na fimbo? Na huko mbele ameambiwa al-asa liman asa, si ndio? So anasema hii fimbo na ya wale wanakosea. So anajijibu tena anasema, so nifanyaje? Mwalimu ako na fimbo na ameingia darasa na mimi niko hapa, nifanyaje? Anajijibu anasema, yale mimi nafaa kufanya nisiwe uhusiano na huyu mwalimu, nisijibu swali yake, nisiongee na yeye. Alafu anaomba dua, wewe Mwenyezi Mungu nilinde na yeye shari yake leo. Kuna kitu inaitwa labda hata hautaki kupiga, lakini kuna kitu inaitwa kugopa, fear inaingia kwa mwanafunzi. Kwa hivyo natakikana unapoenda kwa darasa lazima uwe wanafurahia kukuona, sio waombe ewe Mwenyezi Mungu malaria, tuma malaria huyu mpeleke nyumbani. Kuna kitu kinaitwa technique ya kufunza, njia ya kufunza, na tunasema ni ile watoto wanafanya nini, yale ambayo watoto wanafanya, wana explain kitu, wanaonyesha kitu, wanaweza kuonyesha kitu, wanaweza kuchora kitu, wanaweza kuandika kitu, wanaweza kusoma kitu. Hizo ndio walimu wanafanya, na wakishafanya hivyo, kufikia lengo lako au ahdafu yako inakuwa rahisi rahisi sana. Kwa hivyo nawapatia nasiha kila wakati ambayo unaingia darasa, hakikisha hawa wanafunzi wanafurahia wewe na hawa sio kinyume, sio aksu dhalik, sio kusema huyu angetoka ingekuwa afadhali. Alafu kuna strategy, the sequence of activities during the lesson involving putting activities in logical sequence. Strategy nafikiri neno strategy hata kwa Kiarabu wanatumia tu strategia ama kitu kama hizo. Vipi utapitisha ile lesson mwenyewe? Tuchukue mfano, nataka mfano nipate kwenu vile logical. Ukitaka kufundisha sala unaanza na nini? Tunaanza na tahara. Kabla ya tahara Huwezi kufundisha udhu ama huwezi kufundisha sala mwenyewe. Kuna vile imepangwa, manhaj imepangwa, kuna concept ama kitu fulani lazima ifundishwe, iwe base ama iwe pale pa kukalia ile ingine ipate. Au tumfano, let me niwapatie mfano ya shule. Mtoto unafundisha plus kabla ya, kuna ile kuongeza pamoja kabla hujafundisha minus, kutoa. Kwa sababu lazima kwanza ajue mbili na mbili kuweka pamoja, kisha ndio aende kwa ingine. Kwa hivyo lazima strategy ni vile utafundisha. Mathalan, nataka munisaidie hapa ili watu wasilale vile shaka alisema. Unataka kufundisha fi'l madhi, unaanzia wapi? Ni kitu cha kwanza ya juu ya fi'l madhi mtoto ajue ni nini? Ajue fatha. Fi'l madhi, kitu cha kwanza ambayo utafundisha mwanafunzi ni nini? Eh? Au wewe unaenda darasa unataka kufundisha fi'l madhi, sio afali yote, unataka kufundisha tu fi'l madhi. Ni nini lazima ajue mtoto? Ajue hii kalima, akiona hii ni fi'l madhi. Naam. Amthila. Kitu cha kwanza ni alamat mtoto ajue, si ndio? Kabla ya amthila lazima ajue fi'l madhi inakaa, harakati yake inakaa vipi, si ndio? Baada yake ndio unapea amthila. Kwa hivyo inakuwa huwezi fundisha mwanafunzi kitu fulani mpaka ajue jambo fulani. Hii vitu inapandana, manhaji inakuwa hivyo, lazima ifatane. Huwezi kusoma Fatiha mpaka ujue ama huwezi kushika vizuri mpaka ujue hurufu lija hivyo. Kwa hivyo lazima vile activity unapofundisha inafuatana, kuna lazima moja itangulie kabla hiyo nyingine haijafika. Hii ni explanation tu. Tunasema madarasa ni muhimu, inafundisha Uislamu, watoto wanapata, ingawa hata kama wanapata ile education nyingine, Uislamu umuhimu yake, na lazima tufaidike kwa kufundisha watoto yale ambaye inawafanyia sahal ama rahisi njia ya kushika mambo ambayo mwalimu anafundisha. Na mwalimu mara nyingine inahitaji juhudi zaidi, yeah, inahitaji juhudi zaidi kuliko hapa ni swali, nani maisha yake ameenda kwa class ya mwenzake? Iko mwalimu yoyote umeenda kwa class ya mwenzako ukasikiza vile anafundisha? Kuna mtu yote amefanya hivyo? Yaani umekuwa na husnu dhanni ya mwalimu fulani, nafikiri yeye anafundisha vizuri kuliko wewe. Haujawahi kwenda klasi yake, lakini sio uende kwa aksu dhalika. Husnu dhanni unaye huyu, nafikiri anafundisha vizuri, wacha nikae darasa yake tu nifaidike na yeye. Wakati fulani tunaambiwa mtu anajua, hakuna mtu amesema amewahi kwenda, lakini ukienda pengine unaenda kwa class na huyo anafundisha, lakini wewe hujaridhika. Kwa njia yoyote inaweza kuwa kama vile mudhir anaweza kwenda, ana uhuru anytime, anaweza kuingia darasa yako bila kukueleza, bila kukuambia, aje aone vile unafundisha, kama unakaa tu ama unafundisha, anaweza. Kwa hivyo mara nyingine ukiona mwenzako hujaridhika vile anafundisha, una uhuru, hata wewe una uhuru, kwa sababu labda una kivi yako hata wewe, si ndio? Kama umekataa yake, si hata wewe una kivi yako. Kwa hivyo inawezekana na una uhuru ya kufanya hivyo. Sasa tunasema hapa inshallah tutaongea kwa njia maybe kwa njia upana kidogo, turuku tadris kadhaa inshallah. Hapa tunasema kuna madrasa, hapa ni nukta muhimu, walimu wasisikulie, kuna kitu inaitwa one size fits all, yani kipimo moja inatosha kila mtu. Kipimo moja inatosha kila mtu. Maana yake shati yangu itatosha ndugu yangu Hassan Abdullah, itatosha Sheikh, Itatosha huyo shekhe ingine shati yangu. Mwalimu asiwahi kuenda na fikra kama hiyo class. Hawa watoto ni tofauti. Watoto ni tofauti kabisa. Moja ummuhu mutaallima wa abuhu kadhalik. Moja kwao nyumbani, home nyumbani, fihi radio, television, smart mobile. Huyo anatoka mahali kama hiyo, mama yake amesomea madrasa, baba yake amesoma, kuna radio, kuna TV, na mwingine hakuna hata moja ya hizo. Mama yake hajawahi kuingia class, baba yake hajawahi kuingia class, hata akija madarasa ni bahati tu, just accidental, hakuna mtu anajali. Hawa watoto wawili wote wanakujia nani? Mwalimu anakukujia wewe. Hawa wote wawili, huyu ambaye ametoka mazingira very rich, ambaye anasaidiwa nyumbani, na huyu ambaye hana chochote, hajaambiwa hata alif wala ba, wote wanakuja kwako. Sasa nani? Sasa utafanyaje? Lazima uangalie maslahi ya kila mwanafunzi, kila mwanafunzi, hata yule babake amekukosea, hata yule mama yake amekataa kulipa, wakikuja you must take care of all of them at the same level. Kumbuka vile vidole vyako viko tofauti, Mwenyezi Mungu ameumba, ina sababu yake. Hawa wanafunzi wanakukujia, kuna hivyo, kuna moja mfupi, kuna moja mrefu. In terms of ku understand kitu lazima wote umwangalie. Na hii vidole vyote si ni muhimu? Iko vidole ambayo Mwenyezi Mungu amepeana sio muhimu hapa? Yote ni muhimu, lakini wanafunzi ni hivi tofauti, ile mazingira wametoka. Wewe hata hii vidole, vile vidole hizi kazi yao ni tofauti, mwanafunzi anafaa kuangalia tofauti. Let me give you and ask you an example. Hizi vidole, ukitaka kulamba sahani, Sheikh, ukitaka kulamba sahani, najua kulamba sahani ni kitu kingine ngumu. Utatumia kidole gani? Utatumia hii. Bwana, usitumie hii. Hii itafanya kazi perfectly. Hiyo sahani haitaoshwa. Hata mama atafurahi. Hata mama atakushukuru. Kwa hivyo vile vidole vyako yote ni muhimu na Mwenyezi Mungu amekupa watoto ile wanakukujia ni hivyo. Wote wanakuhitaji uwasimamie kila mmoja vile wanahitaji, usiangalie moja. Haya. Hii ni nini utafahamu kutoka hapo? Mavazi. Mavazi kila moja, hata mimi niko naye na wewe uko naye. Ina maana gani nafikiri? Unaona? Hii unaona hii? Hii jacket, hii koti na hii koti ni the same na hii ni the same. Yote unaona huyu inamfikia wapi? Na huyu hata ameshinda yani anaona hii kitu ni kubwa sana na huyu hivi. Hii inamaanisha ile statement nilitumia, methodology ama turuq tadris moja haitoshi wanafunzi yote. Kwa hivyo usifanye hivi. Lazima uwe adil wakati unafundisha, wakati unapatia exercise, wakati unafanya nini, lazima uwe adil kwa kila njia. Wakati unafanyia mtihani, lazima uwe adil kwa hao wanafunzi. Uangalie maslahi ya kila mwana. Interest tunaita nini kwa lugha ya Kiarabu? Naam?
Maslahi ya
Ya maslahi ya mwanafunzi, yani interest kwa interest of the learner, yani mwanafunzi maslahi yake lazima iangaliwe. Ni sawa? Kwa hivyo acha niwaonyeshe ingine. Haya, hii ni mnyama gani? Hii ni mdovu, na hii haya, na hii aidha umbwa or something, eh? Samaki iko hapa, na hii nyingine inatembea, hii ni ndege. Alafu mwalimu anataka kuchagua wanafunzi, anataka kuchagua maybe waende safari rabi ama waende safari nini, anataka kuchagua. Sasa ile mtihani anawafanyia, anasema for fair selection of everybody has to take the same exam. Anasema ili tuwe adili, tufanye uadilifu, lazima tufanye hii mtihani sisi wote. Haya, mtihani ni nini? Please climb that tree. Sisi wote tupande hiyo miti. Anamwambia nini? Sisi wote? Nani rahisi? Nani atapanda haraka? Nyani na ndege? Hiyo mtihani iko uadilifu?
Yuko uadilifu katika hiyo mtihani? Sasa mwalimu ndovu kwanza atakanyanga tu, hata hataka kupanda, atakanyanga tu, akanyange, avunje, eh? Lakini ndege inaruka inakaa huko juu. Kwa hivyo lazima mwalimu kwa kila njia, ikiwa ni mtihani, ikiwa ni dars, ikiwa nini, ikiwa nini, uwe maadilifu. Hii mtihani sio uadilifu, ingawa mwalimu anasema kuwa na adilifu, sisi wote tufanye hii mtihani. Kwa hivyo hata wewe mwanafunzi, hawa watoto wanatoka mazingira tofauti, kwa hivyo lazima uangalie maslahi yao wote pamoja, usipendeshe fulani kitu ambaye ule mwingine anafanya. Kwa hivyo unaambiwa lazima tutubie methodology ama turuq tadris ambaye ni mzuri kwa kila mtoto, na wakati unachagua lazima uangalie wanafunzi yangu ni kina nani, fahamu yao iko vipi, wanafunzi yangu fahamu yake iko namna gani, umri yao iko namna gani, nitafanyaje ili niwafahamishe hii. Unaona, hiyo lazima uangalie, ndio utachagua. Na ujue ndugu yangu mwalimu, maudhui yote hautatumia moja, kuna tofauti hapa. Tutapatiana mfano kidogo kidogo. Kuna maudhui inategemea ile maudhui unachukua ndio inakueleza what is the best methodology, methodology ile mzuri ni gani, ndio itakueleza, pamoja na kufikiria wanafunzi yako. Wanafunzi yangu, mfano kuna kitu kwa mfano fikra ya vitu fulani ya mtoto ya Nairobi na mtoto ya Basa iko sawa? Kwa lazima uangalie mazingira ya mtoto anaishi, eh? Lazima uangalie haya. Alafu tunasema kwa hivyo there are number of madrasa teachers can use. Ya kwanza various, ya kwanza ni demonstration. Demonstration kule kuonyesha kitu, mwanafunzi anaonyesha where the performs instruction activity where the learners, mwalimu mwenyewe anafunza, anafanya hiyo demonstration. Mfano nipatieni mfano, ni nini unaweza kudemonstrate kwa wanafunzi au ni nini unaweza kuonyesha? Wudhu, mashallah. Kama wudhu unaambia kaeni hapa waangalie vile unafanya wudhu. Mwanafunzi sasa baada ya kuonyesha itakuwa ni rahisi. Kwa hivyo hizo vitu lazima uonyeshe mwalimu njia nzuri. Unaweza kumtaka kumuonyesha ruku, unataka kumuonyesha sujud, mwalimu anaonyesha, mwanafunzi anaangalia. Alafu baada ya wewe kufanya, wanafunzi wanafanya na wewe unaangalia, kisha unarakibisha mahali ambaye mwanafunzi unaona huyu amesujud, lakini vidole ya mguu iko juu, huyu amesujud, hii mkono hajaweka vizuri, wewe unarekebisha hapo. Kwa hivyo hiyo ndio ya mfano. Maybe kwa sababu ya muda, mfano mzuri ni kama unafundisha arkanu sala, kama unafundisha salatu janaza, kama unafundisha hizo, ni njia rahisi, pamoja na ile Sheikh ametuambia ni njia nzuri ambayo unaweza kutumia demonstration kwa wanafunzi. Memorization hii hata sitachukua dakika moja kwa sababu hii mko mbele yangu hata. Yeah? You are better than me. Unaweza kusema kwa mzuri. Unaweza kutumia kwa Quran, unaweza kutumia kwa adhiya ama dua fulani unataka mwanafunzi ahifadhi, hizo vitu unaweza kutumia. Kama kuna mathalan kuna muqarrar fulani ambaye muqarrar fulani katika kila fasl ambaye watoto wanahifadhi Quran ama hadith, unaweza kutumia kwa njia rahisi. Ama anything mwalimu anaona ni muhimu, ni muhimu. Hii saa hii baadhi almuslimin na wasio Waislamu wanakataa hii memorization. Wanasema mtoto anahifadhi, wanahifadhi kitu ambaye hawajui. Wanalaumu sana hata Waislamu wengine hawapendelei hii kuhifadhi kitu. Wanasema unahifadhi kitu ambayo hujui. Unajua kuna kitu mzuri kwetu leo, hiyo mahali ya kuangalia kuna kitu wanaita ile nilitumia Learner Center. The best learner center unaweza kuwa na ile mzuri ni mahali ya Duksi.
Mwalimu ya Duksi katika Western wanafundisha kitu inaitwa multigrade teaching. Watoto ambaye wako kiwango tofauti wanawekwa pale moja, wanaita multigrade teaching. Hao wanakubali hiyo na, lakini Duksi has the best. Mwalimu ya Duksi kuna moja iko Alif, kuna moja iko Bakara, kuna moja iko Al-Imran, kuna mwingine iko Tabarak. Na mwalimu ya Duksi hata kama ni 80, kila mwanafunzi anamjua ako wapi na anamtumikia. Hivyo au si hivyo? Lakini wazungu hawatasema Duksi iko na methodology mzuri, hakuna wakati watasema hivyo. Wanasema ni rote learning, yani unasoma kitu ambaye haujui. Na sisi wanatuambia huku mwalimu lazima aangalie maslahi ya wanafunzi, lakini mwalimu ya Duksi hata watoto wakiwa wengi namna gani? And I always give that example. Walimu wakisema hatuwezi kufanya hivi kwa sababu watoto ni wengi, naambia walimu ya Duksi wako na watoto wengi kuliko nyinyi, and they do very good. They do very good. Anajua kila mtoto ako wapi na anamtumikia. Kwa hivyo hii tutatoka, kuna hii kitu inaitwa life approach ama experiential method. Hii mwalimu anaanzia ni nini mtoto anajua. Ni nini mtoto anajua? Kile kitu anajua ndio kwanza unaanzia, kisha unaweka juu yake yale ambayo unataka kufundisha. Kwa mfano unataka kufundisha maybe tuseme salatul jamaa, na mtoto Muislamu hata kama ni kidogo fulani, unamuuliza sala yenyewe anajua namna gani, ni kitu gani anajua kuhusu sala. Kwa hivyo unaanzia yale mtoto anajua. Kwa Kiingereza tunasema known to unknown. Ashayu alladhi ya'rifuhu ila shay'un la ya'rifuhu. Unaanzia ile mtoto anajua, kisha sasa hiyo mambo inakuwa rahisi. Mambo inakuwa rahisi ukianzia, kwa sababu mtoto tayari umemleta karibu, hii najua, haya tutoke hapa tuende kwa hii nyingine ambaye haujui. Kwa hivyo hii ni muhimu sana, na mwalimu anasemkanwa wakati unafanya hivyo lazima uangalie hii mwanafunzi ni wa kiwango gani, wa umri gani, wa darasa gani, hapo uanzie. Alafu tunasema pengine mara nyingine kitu unaweza kuangalia ni mizingara ambayo mtoto anatoka. Hii inaweza kusaidia wewe ni mtu na vile unaona umri wake, hizo vitu yote utaangalia. And then hakikisha turuq yoyote utatumia, lazima kitu cha kwanza, I'm repeating this, lazima uangalie maslahi ya huyo mwanafunzi. Hiyo ni lazima. Huyo mwanafunzi lazima aangaliwe maslahi yake, ili akitoka awe anaridhika, akukumbuke siku nyingine, hii nimefundishwa na mwalimu fulani na mpaka leo nakumbuka ile, kwa sababu na wewe ndio unachukua. Nakumbuka Sheikh yetu Qari, ile alinifundisha Qur'an mara ya kwanza, Qari Fazlullahi alikuwa anajulikana, wale wa pengine watu Isiolo alikuwa na jina laqab, alikuwa anaitwaje? Alikuwa na pengine nyinyi wengine ni wadogo, alikuwa anaitwa Aqau, kwa sababu vile alikuwa anafundisha huruful qalqala, vile alikuwa anatufundisha huruful qalqala kama mchezo tu, na huwezi kuta mwanafunzi amefunzwa na Qari Fazlullahi ambaye ako na shida ya nutqul huruf. Kuna anatembea na kusema aq iq aqo. Sasa tukamtolea aqo, hiyo jina ikamchukua mpaka wakati alifariki. Kwa hivyo wewe chukua njia ambayo watoto wako watafurahia, hata kama watachukua kwa kimichezo, wanakuona wewe unafanya hivi, watafaidika na wewe. Alafu tunasema kwa hivyo kila wakati ukumbuke huyu mtoto anatoka hii mazingara, inaweza kuwa ni nini anajua, ni nini nikimuuliza hivi ni nini anaweza kujua, mpaka uwe inakusaidia hiyo. Kwa hivyo usi. Baada ya kujua, anajua udhu, kutoka udhu enda kwa hiyo ingine. Anajua maybe kusoma Suratul Fatiha, enda hiyo ingine. Kwanza ujue anajua nini, kisha peleka yeye kwa hiyo ingine. Kwa hivyo anzia yale mtoto anajua, kisha Umpeleke kwa hiyo. Alafu kabla sijaenda mbali, ndugu zangu, wakati mwalimu anafunza, mwanafunzi wakati tunafunza, kwa sababu hatutapitia lesson, wakati hakikisha wanafunzi wanakufuata. Naomba walimu wawili, kwa mfano mmoja akuje hapa, mmoja tu, wawili akuje hapa, ni kwa sababu ya kujifunza tu. Nitampatia maudhu basit afanye mukaddama kidogo, dakika 2 tu. Iko mwalimu yuko tayari kufanya hiyo? Mwalimu mmoja tu akuje hapa, mimi nataka tu aonyeshe kidogo mukaddama kidogo, nitampatia maudhu ile, ama atachagua yeye mwenyewe. Na uchukue, hawa ni wanafunzi yako. Shuyukh, si mnafundishaga kila siku? Mbona mnaogopa? Hakuna mtu anataka. Ah, mashallah. Abu Bakar. Maudhu wewe mwenyewe chagua, nakupatia dakika 2 tu, fanya mukaddama ya darsi yako. Tena mashallah, mwalimu ya watoto yangu eh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أصبحتم؟ نعم. اليوم سوف نأخذ عن الموضوع أقسام الأفعال باعتبار زمنه. إلى كم ينقسم الأفعال؟ هل فيكم من يعرف؟ نعتبر لا تعرفون، إذا كذلك خلينا نعتبر ليس لديكم علم بذلك. الأفعال ينقسم إلى ثلاثة أقسام باعتبار زمانه. أولا عندنا فعل الماضي، وعندنا فعل المضارع، وعندنا فعل الأمر.
Mashallah. Nimetosheka. Hii tu kiasi inanitosha. Yale mimi nilikuwa nataka kufikia, hii inanitosha. Inanitosha. Lakini walimu, mukaddama ya lesson ni muhimu sana. Muhimu kabisa. Mathalan, huyu Sheikh anaongea juu ya af'al al-khamsa ama juu ya af'al. Juu ya af'al. Wewe yeye akitoka darasa, watoto fikra yao na kila kitu yao iko juu ya af'al. Na wewe unakuja kufundisha nini? Mwalimu anakuja kufundisha fiqh. Saa hii fikra yao yale yote wanafanya ni juu ya hii. Lazima mukaddama ya lesson yako iwe ni kitu ambaye inaweza kuvuta wanafunzi wakuje kwako. Toa hawa kwa dunia ya af'al na upeleke hawa kwa dunia ya fiqh, na sio kazi rahisi. Kama wewe ni mtu unakuja umemaliza jana dars ukaweka kalamu. Umeweka kalamu mahali umefika. Sawa? Umekuja leo unafungua unaanzia hapo. Hiyo ni mukaddama kweli? Hiyo sio mukaddama. Na sisemi walimu wote wanafanya hivyo. Lazima ufanye kitu ambaye wanafanya watoto, unawahamisha. You move these children from the world of fiqh to another, from the world of qawaid to another world, so that kitu muhimu tena lazima ushikilie wao mpaka umalize darsa. Na sio kazi rahisi, wacha niwaambie, hiyo sio kazi rahisi. Wallahi ni kazi ngumu. Kama wewe ni mwalimu ya aina wasalna ams, alafu anakuambia ams kana juma. Mwalimu ya shule wanatusumbua hivyo. Wanatusumbua sana walimu ya shule. Sana. Hawajali, wanachukua kitabu. Siku hizi hata wanachukua mobile tu, wana Google topic. Anaenda. Hiyo nilikuwa sehemu fulani huku, sitaki kusema kaunti gani, mwalimu ana Google alafu anafundisha kutoka mobile. Huyo mwalimu amejitayarisha? Mwalimu anatakikana ajitayarishe. Introduction yangu itakuwa vipi? Conclusion yangu itakuwa vipi? Vipi nitapeleka watoto wasipotee hata moja? Na ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Lazima ujipange. Wanasemaga watoto wajipange, sio?
Lazima ujipange. Kama hujajipanga utapangwa na wanafunzi, eh? Kwa hivyo lazima ufanye hivyo. Sasa we have said ama tumesema consider yale ambaye wanafunzi wanajua, na sitaki kuchukua zaidi ya hiyo. Alafu unaambiwa maana yake hii kitu watoto wafanye practically, kitu ambaye wanafahamu, kama ni sala, kama ni maybe hata sala fulani ambayo unataka kufundisha. Wakati nilikuwa nafundisha Isiolo Boys, topic ya Hajj ilikuwa ngumu sana kuwafundisha wanafunzi. Unafundisha, ukiweka maswali wanakuangalia wote. Hajj ilikuwa ngumu sana. Mwishowe tulifanya nini? Saturday na Sunday tunaenda kiwanja, tunaweka mawaqit. Tunasema hapa weka meza moja, tunaandika Kaaba. Hapa tunasema ni Safa wal Marwa, hapa tunasema ni Mina, hapa tunasema ni Arafa, hapa tunasema Muzdalifa, na tunakimbia. Tunafanya activities ile ambayo inafaa kufanya yote tunafanya. Sasa wanafunzi ukiwafanyia hiyo, baada ya kufundisha ukiweka hiyo, wewe hali yako itakuwa mzuri. Kwa hivyo kila kitu lazima ufanye vile wanafunzi wanataka kufahamu. Yeah. Time. Hii ingine ni dramatization. Hata hii ni kuonyesha watoto. Kwa mfano wanaweza kufanya hijra, wanaweza kuonyesha kitu kama hijra, wanaweza kufanya kwa mfano dramatization situation, au kitu kama unataka kuonyesha mambo ya kusameana, eh? Mambo ya kusamea mwingine Muislamu, unaweza kuonyesha hiyo, ama mtu mwaminifu, eh? Mtu mwaminifu ambaye kitu imepotea malete, mwanafunzi anaweza kuonyesha. Hii ingine kwa kupigia hadithi, storytelling. Darsi yako unaweka katikati. Katika Qur'an kuna kisa nyingi sana. Kwa sira hii ni mzuri sana. Ile sira tulifundishwa huko ibtidai fasl thalith rabi mpaka sasa hivi iko kwa kichwa. Kwa hivyo unatumia kwa kufunza, kwa mfano sira, tarikh, yale kwa mfano mtume kuhama kwake kutoka Maka mpaka Madina, haya yote mwanafunzi anaweza ama unaweza kutumia qisas ambayo iko katika Qur'ani kufikisha yale ambayo unataka. Na lazima kisa sio kisa yoyote, lazima iwe na uhusiano na yale unataka kufundisha. Lazima, sio kisa tu unaamukia unasema hii inaweza kutumia. Na kisa unaweza kutumia sehemu yoyote katikati ya lesson, mwisho, kila kitu unaweza kutumia. Question and answer. Hii ni method nyingine ambayo ni mzuri sana. Mwalimu anaweza kuuliza depending the type of question that you are going to ask, learners recall, ili kutest yale ambayo unataka kupata. Kuna maalumati unataka kutoka kwa wanafunzi, lazima unaweza kuuliza kama mwalimu. Alafu kama Sheikh alianza na swali sahihi ile introduction yake. Unaweza kufundisha, labda uulize yale ulifundisha darsu madhi ili uconnect na ingine, unawezekana. Alafu ili inakusaidia kadri ya fahmi ya wanafunzi itakusaidia ili uanzie hapo, kutoka hapo. Lazima hizo swali iwe nzuri, swali iwe swali ambaye inakuwa directly which learners link the creativity, ambayo inawafanya watoto wafikirie, wapate anze kufikiria zaidi ndani, wapate kuelezea mambo fulani, pengine wafikirie kama vile niliwapatia hiyo picha inafanya na nikawauliza ni hii ni nini, inasaidia mwanafunzi kufahamu. Kwa watoto wa ibtidai, kwa watoto wa ibtidai swali kama hii what, kama hii nini, swali rahisi rahisi ambayo inaanza na hii ndio inataka kwa watoto wa ibtidai ili iwe rahisi kwao kufahamu. Alafu swali unasemekana wanapouliza swali uwe unauliza wanafunzi yote. Mfano nikisema kama mwalimu angesema saa hii ya Hassan kama af'al, hiyo ni ama swali ma hiya alamatu fi'l mudhari Hassan, nikisema hivyo iko makosa? Kuna makosa Hawa wanafunzi wengine yote hawatafikiria hiyo swali ni ya Hassan. Kwa hivyo sisi wengine hatuna uhusiano na hiyo swali. Kwa hivyo wakati unauliza mwalimu swali, uliza swali kwanza ili kila mwanafunzi afikirie. Baada hiyo unaweza kuchagua, lakini kabla haujauliza swali usichague, kwa sababu utafanya hawa wanafunzi wengine wawachana na hiyo. Hiyo ni ya Hassan, sisi hatuko ndani. Hiyo ni muhimu. Alafu yani huku unauliza moja, huku usiulize sehemu moja tu. Unajua kuna watoto wengine wanakaa mbele wanakalia wengine. Alafu mtoto yeyote atajibu vizuri, lazima u appreciate. Jazakallah khair. Nini nyingine unaweza kusema nini? Shukran. Ha? Barakallah fik. Lazima mwanafunzi ile anajaribu umweke moyo, usimnyamazie. Unajua mwanafunzi barakallahu fik Hassan, ukisema mwanafunzi mdogo kutajwa na mwalimu jina yake ni kitu kubwa sana. Anasema kumbe mwalimu anajua jina yangu. Ni kitu kubwa sana. Aha. Alafu kama kuna mahali makosa unarekebisha. Ukiona kuna swali umeuliza na hakuna mtu unajibu, hiyo swali yako iko na shida. Change. Badilisha kwa njia nyingine. Jichunge na maswali ambaye haifahamiki. Inaweza kuwa na maansa nyingi, haifahamiki vizuri. Ni hivi anamaanisha au anamaanisha hivi? Ambiguous, haifahamiki vizuri. Alafu kama kuna makosa kwa jawabu ya mwanafunzi, hapo hapo tujibu, sahihisha. Hii nyingine ni method nyingine ya kuja discussion, niqash. Hata hii ni mzuri na unaweza kutumia kwa methods, kama kwa method nyingi. Hii niqash inaweza kuwa kati ya wanafunzi wao wenyewe ama mwanafunzi na mwalimu, inawezekana, inakubalika. Kwa hivyo, either of them, njia yote lazima tunaifanya. Kwa kumalizia, nasema ukichagua turuq tadris ambaye ni sawa, itakuwa rahisi kwako kupata ahdafu yako kwa njia rahisi. Kwa sababu hii ndio tunasema kila wakati chagua ile iko sawa. Wanafunzi watafurahia lesson yako au mada yako, watafurahi katika kuwa na wewe kwa hiyo muda. And then ile yale muhtawa ile unafundisha wewe utafikia lengo lako vile ulikuwa unataka. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullah. Wacha nimpatie ndugu yangu dakika chache. Wacha kwa lugha ya Kiborana aseme kwa yale ambayo nilikuwa nasema kwa ufupi.
Kabisa. Beta turuku tadriisiin kun waan nu masaa tokko keessatti dubbachuu dandeenya callaa miti. Yoo isin yuunivarsiitii deemte isiin koos barsiisan gara waan beeku malee. Maal ta'ee duras fatra kaamila. Amma tanu ta'uu jirtuun wanni ta'uu jirru irnu baan malee turuku tadriisii waan beeku malee obboleeyanii waan gartee yuunivarsiitii namni barachuu mala maadda barsiisan afaan mayyuu tokko sun. Kalammeessoo waan qaalichi dubbasuun afaan gabaabsee harkaa irka baa qaalichi waan jedhe yoo ati ijoollee barsiisuu feete laazima waan ati qar duraa qopheessu maltee jedhe eenyu beek eenyu nuti wanni kana maal wanni laaluu malte ilmaan kun kan barsiis ilmaan akkamii irraa mayyuu ijoollee kun kan barsiis ilmaan akkamii maaf jennaan waan tokko jira kan gartee luga arabaatiin furuuqul fardiyya jedhan ilmaan kan laaluu malti ijoollee gartee tokksun talammeessoo gannisii laalta ijoolleen gara bitan gan guddaa dhufe soora warri gara gan xiqqaa dhufe soora ilmaan kun tafaawuti ilmaan kan laaluu malti gannisii laaluu malti tadhiibuu qaalichi waan jedhe humna laaluu malte yaani dhiiraaf dubra osiin gartee school mix madrasaa mixii kasii walii soortu laaluu maltidha. Ilmaan kun ilmaan dubaraa tam kee jira dhiira tam kee jira maaf naan jechi garii jirti kaate ettu ka jechi sun dhufe maan ta'u manafuunsi dhibu jechi ilmaan dubaraatiin malee jira jechi ilmaan dhiiraatiin malee jira. So ati hojja barsiisuu feete adoo arg waan barsiit kaan naan sineyyuu duraa maan ta'an ilmaan barsiit kallee walii laal dhiirri immoo dubara cuf baradhu mataa qabadhu. Ayyee qaalicha mana waan jedhe biyya Environment darsa keessatti gartee barsiisuu qaban jedhan. Inga gabaabsee ta'a harka irra deddeebiin jira. Ayyee? Eh?
لا تستطيع واصل واصل.
واصل أيه بس خلاص.
زمن انتهى.
زمن انتهى. معلش خلي اتفق معه. ما في مشكلة. أيه أما طرق تدريس سن أفان قبل من قبل وان كانت فرق لك زي طرق تدريس سن قبل طرق تدريس سن قالت كفس إني قال قبل types of teaching ini وان جري demonstration يعني طريقة الأرض التوضيحي سنة demonstration كم طريقة يعني in demonstrative وان كان منفوذ قرسيفت مفانو سن كم فايل مفانو سن كم فايل أكوي سديفة وتكون فانو فيكي برسيو جرت موضوع سنة سكي جرت فيكي جرت ما ده فيكي برسيو جرت موضوع كماني واويسي كلام ده سنة ويسي برسيفتو أرموجته ويسي بيه كنا أكنا أكن ألا جرين نمي موضوع ويسي برسيسو فدي طرق تدريس أكمل الساعة كني أتشوف كمي dramatization demonstration أنا ما بقول أنا جا وان ويسي برسيفت وان قلت أعمال فدان وان وجي فدان وان practical قلت وان practical شوفوا موضوع كن أكمل الساعة طريقة كن أكمل الساعة وان practical يوتي وخلي أكوي سفدان أكثر الجنازة دوتان أكل أركان صلاتي صلاة دوتان موضوع سن أجت قبعته وقت سن طريقة أكمل أحسن نبي طريقة التوضيح أفهم لي طريقة الأرض التوضيح أفهم لي يخلي demonstration إن قصت وان كان المان كان درا قبافته بس ده سن المان سمك ده سمان تاف أكوا أكدس وان كان فاهم أفهم لي بلي أكاس مالي المودته يعني أركان ساعتين أكن قجته قلتاته أكاس الله فاهم إنجلسيين لازم منفوذ مانتاف practically قصيفت وان كان أكن قصيفت لا زرات أكسن أكدس فاهم تقصون كلام لما memorization ماني حفظي فممكن فاهم لي وان حفظي ولا إني فاديس sun أكل بينجر بتا وان سني قالت واجد دبي ميشو أكمل مهم ونيري يو يعني كراتو قلن تمني يو طريقة التدريس أتم المان كان بس أكتسب بس كران تفاوتي كران تفاوتي مالي تفاوتي at any given time كراتو قلن ما انتهي إن كابتن جران وخلي فلتين جران كرا يدو اتبع بيتر أبدا فاهمين كرا يدو اتبع بيتر أي كلام تسدرسو life approach وخالي experiential يعني life approach انتو نهج الحياة وخالي الطريقة التجريبية المان كان وانسين بيت إرى يوسن درسي كونفانو درسي مفانو سيجن درسي تيمم ورسوس بيت درسي تيمم ما دافقي درسي تيمم ورسوس بيت أدو أروان تيمم عن بس إنه ما أندور مرو مال ويسي إسان يوم إسان قافدا ويسي أمر بيتو إن بين ويسي أجا ساعد رجوه ما أنت ومال إويسي فات أيه أجا بسان إنجري ما أنت ومال ترى تيمم قلت وانسين بيت إرى from known to money unknown in dhufte afaan yoo bilee darsa sun akkas barsiisuu malti beekara ati barsiifsitti muu jiran karaa sun maan jedhan tadriij waan ijoolleen beekti irraa waan isin hin beekne barsiis yoo ammoo ani weessi barsiisuu fedhe tayammum barsiisuu fedhe tayammumii akkana akkana kan jedhe ilmaan kun akka safaamtu yoo ammoo ati waan isin beekti irraa gadi hin dhufte waan isin hin beekne ittiin gad dhufte mana barsiisuun maali akka tasafaame jechuudha. Obbo wal faamiin from known to unknown waan isin beekte irraa waan isin beekne akka weessi sun laalam tayammuma sun aduu isin tayammuma hin barsiifne maan gaafachuu malti waan weessii hojja bisaan qabdi maan ta'uu malti tayammum tochuu malti garta waan isin beekte irra gaafa fuute waan isin beekne maan taate deebifte afaan moo bilee akkas ayyee faawwan biyyeen malee nami moo jecha lama waan lamaan kan laal mfano lamaan kan maalimu lama arm jirti maalimu tokko waan jedhu mathematics barsiisuu fedhe hisaab barsiisuu fedhe tokko kan dhufee class kan dhufee beta waan multiplication barsiisuu fedhe waan gartee wal daran addition barsiisuu fedhe maalimu tokko kan dhufee waan jedhe 1 plus 1 is equal to 1 plus 1 is equal to 2.
Beek ijoollee rooda barsiisuu jira. Afaami maalimu rooda maal jedha ijoollee 1 plus 1 is equal to 2. Kadhibiin gad dhufe waan jedhe, your mother gave you a money to buy 1 kg of sugar and your grandmother also gave you a money to buy 1 kg of sugar. How many kgs of sugar are you going to buy? Afaami mama mote beeksisi kennite sukaarii kiloo kumaan ta'e gabbiteetti. Ammallee akka horratte beeksisi kennite sukaarii kiloo tokko gabbiteetti. Amma tun deebisi sukaarii ati bitu deemtu hagam kiloo gadi lama. Garte maallimuun kun tariqa dhibii maan ta'e waan ilmaan kun beek irraa waan isin hin beekne maan ta'e from known to money waan isin wal alfaa akkasii jiru tariqa sun akka malee amma harkan keessa tariqa kan interfeessa maallimu lammeessoo maallimu qora lammeessoo maaf naan kun dhibiin 1 plus 1 ijoollee murraa faamtu 1 plus 1 immaa yookaan walii gadi mugga fuudh muklam gaaf naasariin qaabadha muklam gafuudh jedhan muklam muka yookaan muk shan muk gartee shan akkan muk kanaaf kun muk tokko kun muka tokko kun muka kam tokko muka lamaan lamaan hojja wal darte agam taate lama garta waan ilmaan kun faamtu muka garta muki faamti afaan yoo bilee tariqa sun akka malee muhimu jechuudha. Yaani laazima ati nami qaaluu hojja ilmaan kan barsiiftu ilmaan kun karaa kamiin waan kan akka dassa qabatti beekuu qabdi jechuudha. Afaan yoo bilee akkas ayyee karaa dhibiin qalbii irraa karaa iyyuu dramatization tamthiliya akka gartee waan hajji kan waan sofa akka hajji sun tamthiliya jechuudha lazima akka gartee practically ilmaan kun akka dassa faamu karaa tamthiliya haalli ilmaan ta'a mawduu godhee jira ka tamthiliya fedhe beek karaa cufaa tamthiliya allaa miti. Yani ati turuqoo han keessa caqwadhi mawduu ati laali kamiit fitta kamiit warkanaa malee laaluu qabda jechuudha. Afaan yoo bilee ayyee hin gabaabata. Talibiini storytelling jedhama. Storytelling ni fahamanii yani hadith yoo yani ونخان رفتا في قصص وهي قالت أنا قال tokko maqaa ilaa ofirra nauma isaanii maqaa hojjedha amtuun isin beta gaafa diqqaa yoo ati madrasa namni barsiis qaalota jechuun alhamdulillah jazakumullahu khairan rabbi jazaa kennaaf ammoo qaalisa tokkotti an bakka ammaa waan sun qissa suni hojja akkan weessee hojii na gaafate cufsi dhawanta wallahi beek rabbi guddaana qalbitii keessa dhufti yaani qaalisuu sifaan jedhe yoo qaalisuu hojja dassun bakka amma ba'e angaafas yeroo xiqqoo class 4 3 waan akkas madrasa Alijikaani qisaan naadha bakka maqaa wada qisaan suni Mwalimu Musa rabbi jazaa kennaaf Mwalimu Musa qaalichikaan rabbi jazaa kennaaf inshallah rabbi umri isa dheeressin inshallah qisaan suni qisa ashaabul fiili akka gartee Abrahaam sun dhufee yaani arbii kaan deemu didee yaani qisa sun wallahi bakka amma cufa hojja kan oobjulleen taa'ullee cufin qaaban. Maaf naan mawduuti afaan hojja mawduui barsiisuu jirti ka qissa wayii fagaabate qissa sun maan ta'e gafuun maaf naan manafuunsin kun waan kan hin jedhu afaan oblee yaani hojja wanni sila fedhani armoojitee fuulduraa gadi dhiisin maaleeshe furumaan dubbatin yaani xuruquun hedduu jira kan ilmaan kanaan barsiisuu malti xuruqa cufa itti babal'ate akka ilmaan kun waan kamaan akka dassa qabatu sawayyuu tamisho tayu lama tafe tamisho tariqatul al-as'ila wal ajwiba sulle akka mala muhimu keessuma gar lugaa fa otin man kan lugaa barsiisuu feete yoo lamaan tolche su'aal yani mawduu kenniifi dum ilmaan kan maan su'aal wal gaafat maa ismuka namlama beek maa ismuka ismi Muhammad كيف حالك أنا بخير من أين أنت بس طريقة الأسئلة والأجوبة تقول لك اسم اللغة فا اسمه قال لغة أتنان لغة عربية دبيس فيدي طريقة كل ماني كمال مهم يجوب لي طريقة ميشو أكيد سبب قالت طريقة ميشو discussion method of teaching طريقة المناقشة سن ورقتي غردها ورقتي طريقة المناقشة يعني يو ديكو ورتي class 1 نيفا إمالف أفهم يوبلي أما ورقتي ديكو أولى إعدادي.
Wale tani thalith warkan mawduu tokko kennii fi irraa wal gaafadha. Waan kan irraa wal gaafadha. Afaan noblee duum tariikan hedduu jira. Wanni nu lafa lamaani akka nu tariika tokko lamaan hin tummi. Oblee faammeyyuu akka nu gartee tariika gartee tafawutti kan cuftu mi'u mal. Yani darsiin kun guddoo muhiimu wanni waan namni maada mizima somu waan mar tokko laa namatti maniiti. Ammoo jazakumullahu guddaa wanta gahee irratti guyyaa nuti rabbi guddaan faamsina. Jazakumullahu khairan, barakallahu.